Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Habari za usiku mabibi na mabwana, mpo safi? Kwanza naomba makofi kwa Kiredio jamani, amepambana kijana. Sio rahisi kutuunganisha watu kama hivi, vijana wadogo wanapambana. Mmependeza sana, yaani mtu hawezi ukajua kama unatoka Ukerewe yani. Umeshaini? Masatu, Kigoma moja. Hauonekani. Steve Mweusi Katavi. Ila huwezi ukajua jiji linavyobadilisha watu. Mimi kwetu Ukerewe bwana, mimi ni Mjita wa Ukerewe. Ukerewe tunasifika kwa uchawi. Wachawi ni wengi sana. Kijijini kwetu mchawi anayeongoza namba moja anaitwa Malima. Ni kipofu. Ogopa sana ukutane na mchawi kipofu. Mchawi kipofu, yani nguvu za giza anazijua kweli kweli yani. Kwa sababu yeye mwanga haujui, giza analifahamu kweli kweli. Hajaiona mwanga, ile ni mwanga. Hana haja ya kuona mafanikio yako, ananusa. Malima. Na ndugu wa ajabu sana Ukerewe huko. Na mjomba wangu mmoja, muda wote anavuta sigara. Muda wote ana sigara mdomoni. Hata akiwa anaongea ni sigara tu. Akitoa ni tusi. Wewe ni matango nini? Ukiona tu ametoa ni tusi linafuata. Masatu. Anko huyo. Ila ndo nyumbani unajua eh? Ndo nyumbani, hamna namna. Naona watoto wazuri wamependeza, mmeshaini sana. Demu akiwa hakuelewi wanatoaga maneno machafu sana. Waone hivi vitu wamependeza, oh anaonekana polite nini. Akiwa hakuelewi na maneno machafu sana. Mimi nishai kuambiwa huna hili wala lile. Yaani sio hili tu. Hadi lile sina. Unajua kuna namna nilisimama nikajiangalia nikasema okay. Labda lile kubwa sana tuseme sina, sina. Ila hata hili nakosa. Maneno machafu. Waone hivi hivi tu. Ila mimi kwenye mapenzi watu wengi wanaangalia sura na shape nini? Sura na shape, makalio nini. Mimi nipo tofauti kidogo. Mimi naangalia kisigino. Yaani kisigino ndo mimi ukiwa nacho kizuri nafurahi sana. Msichana anatakiwa na kisigino fulani kidogo cha kawaida, unajua eh? Sio unakuwa na sigino pana kama paji la uso. Sigino linasigina kweli kweli. Sawa tumeumbwa kukanyaga nge na nyoka, ila sio kwa kisigino hicho. Hapana. Vingine viganja, naangalia sana viganja. Mwanamke unajua na kiganja kidogo, yani mkono soft, kiganja kidogo. Ni date na msichana mmoja anapana, viganja ni pana hivi. Ana miaka 40 sasa hivi. 38, hana mtoto. Ganja pana ila ashiki mimba. Sasa sifa nyingine naangalia msichana inabidi kidogo Kiingereza kipande kidogo, unajua eh? Lugha ipande. Acha kudanganyia tu, oh my God. Si unajua eh? Acha kudanganyia. Haujui kizungu, wazungu utawachukuaje sasa? Kwa hiyo inabidi uwe na kizungu uwe nacho. Alafu sasa mimi nakipiga piga kidogo, ingawa sio msichana, nakipiga piga kidogo, ila sijasoma kwenye shule za hizi sijui English medium sijui nini, sijasoma, nimepiga Kayumba. Na ukipiga Kayumba ukiwa unajifunza Kiingereza kuna stage lazima uipitie. Stage ya kuforce Kiingereza kisaundi kama Kiswahili. Lazima upitie hiyo stage, haivukwi. Unamuuliza mtu swali unamwambia why are you here?
Tell me, why are you here? Kina sound unakilazimisha kisaundi. Hmm? Au umesingiziwa kitu, umeiba penseli. Hmm? Unasema me no jamani. Au unaona mtu anaingia kwenye hatari, inabidi umpe tahadhari sasa. Unamwambia you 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 you. Haya. You lazima. Mimi nakumbuka shuleni kwenye debate, kunajua vile vidada vile. Kwanza kulikuwa na scandal, mtu akisimama tu unasikia huyu primary kasoma Uganda huyu. Anasimama pale. Wanakuwa na mbwembwe yao. Kwanza wanaanza kushukuru. Thank you honorable speaker. Thank you honorable chairperson. Sijui nini nini, sijui nini, mambo kibao.
This issue affects me as a student of this 21st century.
Sijui nini wewe? Piga point, maliza uondoke. Maneno mengi. Ogopa sana, unajiandaa kupiga point, alafu aliyesimama kabla yako akataja point yako. Kwanza nguvu zinaisha. Alafu muda unasimamishwa sasa utaje ya kwako, unasema labda niungane na, unaungana na nani? Huh? Taja point mpya. Unaleta maungano. Ila lugha inabadilika, lugha zote, Kiingereza kina evolve, Kiswahili nacho kina evolve pia. Na lugha inabadilika kutokana na time, unajua. Yeah. Zamani ukimfuata mtu ukamwambia fanya juu chini, maana yake ilikuwa tumia mbinu yoyote ili swala lifanikiwe. Siku hizi mtu akwambia fanya juu chini, tatizo kubwa sana. Vijana wamechafuka. Ah, umepoa. Nataka nishangae nitoke hivi hivi. Kwa hiyo ndugu zangu tupambane sasa. Nilikuwa nazungumzia mapambano au nini? Maokoto yanachanganya sana maokoto. So kwa wanachuo ni wapo wengi wengi hapa eh? Tusome jamani, tusome. Ingawa mimi nimesoma ila nachekesha, yani huwezi jua. Bora upige kote kote, huwezi jua utatobolea wapi. Cha msingi uwe na kazi nzuri inayoingiza maokoto. Na mara nyingi kazi nzuri huwaga ina maneno mengi. Neno moja au mawili mwisho. Utasikia mhasibu. Ikizidi sana mawili, katibu muitasi, afisa ugavi, injinia. Maneno yakianza kuwa mengi hamna kazi hapo. Hamnaga. Unamuuliza mtu unafanya kazi gani? Ah, mimi huwa nadili na, una dili na nini? Una dili na nini? Unaleta kudili. TX Dula mnyama tajiri. They call it Africa, I call it home. And I call you rich. Kuda deki. Hatari sana. Steve usimame Steve. Eh? Eh. Nimetaja hadi kwenu Katavi. Nyumbani wachawi kule, ila umetoboa. Safi kabisa. Kwa elimu muhimu, elimu muhimu. Ila tunatoboa wazazi wetu hapo vijijini huko wapi mikoani tunapambana, tusisahau wazazi. Sawa? Sasa ndio wenye vitu serious. Usisahau wazazi. Usisahau ndugu zako. Hamna watu ambao wanakumbusha undugu kama wajomba wale walevi wale. Akishapiga vitu mmekaa mmepiga pale, utasikia mimi na damu hii moja. Akitoka mamako nakuja mimi. Afu usiombe sasa mamako awe labda alishafariki. Unapigwa kamba, hamna kukutetea, zinapigwa kamba pale. Nasikia umepata kazi TRA. Ndio, usisahau ndugu zako. Sisi ni damu hii moja, usisahau ndugu zako. Waendelee endelea kuheshimu nini? Sasa sijajua mimi nina heshima sana au vipi, lakini mzazi wangu akitoka chooni mimi siwezi kuingia hapo hapo. Lazima nisubiri kama dakika 15 fulani hivi.
Kwa sababu najua nikiingia hapo hapo kuna viujinga nitaviwaza najua. Mzazi ametoka, unaingia hapo hapo pa, unasema ah! Kwa hiyo yote shughuli ya mzee. Ah! Kwa unasikilizia, unasubiri kidogo. Na choo kina miiko yake. Mimi nikiwa chooni sipendi kuongeleshwa. Kwa sababu ukiniongelesha unapata picha nafanya haja gani kule chooni. Ukimwongelesha mtu akaitikia fresh, wewe butindi wewe kama kaa. Unajua hii ni haja gani? Ila muongelesha, oya vipi? Ah we. Hiyo haja pana tunaita hiyo. Asante sana, thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.